Tunapenda kumshukuru Mungu kwa mbaraka wa maisha aliyotupatia, hasa kukutanika katika kanisa hili kwa ajili ya mikutano hii maalum ya sehemu hii ya mwaka. Kabla hatujajifunza kitu ambacho tulikuwa tumeandaa siku ya leo, ningependa kutoa msisitizo kwa matangazo machache yaliyokuwa yametangulia. Lengo letu ni kutoa nafasi kwa kila mwananchi anayesikia sauti hii apate nafasi ya kuja kuchunguzwa afya yake. Katika mikutano hii utaratibu umeandaliwa mahususi utakaotoa nafasi kwa watu kuangaliwa afya zao, kupewa ushauri na namna bora ya kuendelea kushughulikia matatizo yao ya afya. Si lengo la waandaaji wa mkutano huu kufungua hospitali katika kanisa hili. Hilo lazima tulisisitize. Kwanza ni uchunguzi, halafu ushauri. Baada ya hapo, haya mambo mengine yataelekezwa kwa jinsi mtu atakavyokuwa na shida. Hili ni la muhimu kwa sababu utaratibu wa maisha tunaoendesha kila siku ni mara chache sana unatupatia nafasi ya kukumbuka kufanya uchunguzi wa afya, na mara nyingi tunasubiri mpaka tunapokuwa na changamoto za kiafya ndio tunakwenda kwa ajili ya kutafuta tiba. Hilo ni la kwanza. La pili, watu wengi sana katika jamii yetu wana aina fulani fulani za magonjwa zinazopelekea upungufu wa damu katika miili yao. Damu ni uhai. Damu ikipungua katika mwili, uwezekano wa watu kufanya shughuli zao za kawaida za kila siku unakuwa umepunguka. Kwa hiyo afya ni pamoja na kudumisha uwepo wa chembechembe nyekundu za damu ambazo kadi yake kubwa ni kusaidia kuchukua hewa ya oxygen kupeleka katika sehemu mbalimbali za miili yetu, au vitu vingine vinavyopatikana katika damu kwa ajili ya kusaidia katika kurekebisha afya. Katika nchi yetu tuna mpango wa damu salama, na mpango huu unategemea watu wanaojitolea kutoa damu zao ili zikasaidie wahitaji. Watu wengi tulioko hapa mara nyingi tumekuwa na ndugu zetu waliougua ambao wakapungukiwa damu, ndiposa tukaambiwa tukatoe damu. Sasa ili kupunguza uwezekano wa mhitaji kusubiri sana kupata hiyo huduma, inapendekezwa katika jamii tuwe na utaratibu wa kutoa damu mara kwa mara ili kusaidia tuwe na hifadhi inayokuwepo tayari kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya wagonjwa. Vijana mlioko hapa wenye afya zilizo timamu, mnakaribishwa kujiandaa ili muwe sehemu ya mbaraka kwa ajili ya wagonjwa ambao wanaweza kuwa na uhitaji mkubwa sana katika hospitali zetu. Nafasi yangu mimi katika wiki hizi mbili itakuwa ni kushirikisha utaratibu wa kukumbushana misingi ya afya. Ninasema tunakumbushana kwa sababu afya ni wajibu wa kila mtu binafsi. Afya haichukuliwi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Na mahali pazuri pa kuanza ni pale mwanzoni. Katika kitabu cha Mwanzo, mimi nimeamua kunukuru katika sura ya 2 fungu la 8 mpaka la 15. Lakini katika mafungu yote yale ninasisitiza maneno machache yafuatayo. Pale Mungu alipopanda bustani, halafu akaweka katika bustani ile mtu yule aliyemfanya, halafu alipomweka akampa wajibu, akamwambia ailime, aitunze. Kinachonifurahisha ninaposoma maneno haya ni kwamba kazi hii alipewa Adam na Hawa kabla hawajatenda dhambi. Kwa nini Mungu aliona ni muhimu? Umuhimu wa dhana hii ndio msingi tutakaotumia katika masomo anuwai tutakayokuwa nayo katika mikutano hii kwa ajili ya kuboresha na kuimarisha afya zetu. Katika kitabu cha elimu ukurasa wa 21, Mama White anaandika maneno yafuatayo na ninanukuru. Kwa Adam na Hawa walipewa utunzaji wa bustani Ingawa walikuwa matajiri katika yote ambayo mmiliki wa ulimwengu angeweza kutoa, hawakupaswa kuwa wavivu. Kazi muhimu iliwekwa kama baraka, kuimarisha mwili, kupanua akili na kukuza tabia kabla dhambi haijaingia. Kwa hiyo basi, huu ni msingi tunaopaswa kujenga kwao tunapoangalia utaratibu mahususi utakaopelekea miili yetu iweze kuwa na afya ya kutosha. Kwenye kitabu cha Huduma ya Matibabu ukurasa 296 na 297, Dada Ellen anasema ni muhimu kwa maendeleo ya upatanifu na hatua ya kila sehemu. Mungu aliumba mishipa ya fahamu na misuli ili iweze kutumiwa. Ni ukosefu wa utendaji wa mashine za kibinadamu ambao huleta mateso ya magonjwa. Kwa hiyo huu ndio msingi wa tutakayokuwa tunajifunza pamoja. Nitafundisha vipindi vichache. Wataalamu wabobezi wenzangu waliokubali wito watashirikiana pamoja nami kufanya kazi hii. Kimsingi ni lazima tutambue kwamba magonjwa yanaathiri utendaji kazi wa kawaida wa mwili wa mwanadamu. Na kama utendaji kazi wa kawaida wa mwili wa mwanadamu umeathirika, uwezo wao wa kuzalisha mali, uwezo wao wa kufanya kazi unakuwa umeathirika moja kwa moja. Kwa hiyo tukitaka kuwa na jamii yenye afya, tukitaka kuwa na maisha yenye afya, tukitaka kuwa na mazingira yenye afya, ni lazima tujue kanuni za mwingiliano wa maisha yetu sisi na mazingira tunayoishi na mchango wake katika utaratibu mzima wa kuepuka magonjwa. Kwa ujumla, magonjwa yamegawanywa katika makundi makubwa mawili. Kuna magonjwa ya kuambukiza, kuna magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Magonjwa ya kuambukiza haya tunayafahamu na tumekuwa nayo kwa kipindi kirefu, kwa sababu tunajua yanaweza kuwa ni uambukizo kutoka kwa mwanadamu kwenda kwa mwanadamu mwingine, wanyama kwa wanadamu, au mwingiliano wetu sisi na mazingira ukatufanya tuwe katika mazingira ambayo hatuna afya mzuri. Kwa mfano, ukiwa sehemu yenye baridi sana au ukiwa sehemu yenye joto sana, hivi vyote vinakuwa na athari katika utendaji kazi wa miili yetu. Hivi vyote vinachangia kwenye kuzorota kwa afya zetu. Lakini wote tunafahamu hapa kwamba hata kama mwanadamu hajakuwa na ugonjwa, lakini kama katika mazingira kuna vimelea vya ugonjwa, kama vikiingia katika miili yetu, tunakuwa na uwezekano wa kupata magonjwa. Haya tutayaangalia katika sehemu ya pili ya mfululizo wa mafunzo yetu. Lakini katika wiki hii tutajikita kujaribu kuangalia kwa makini ni vitu gani tulivyovidharau baada ya kujikita sana katika magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza, vinavyoanza kuendelea kutoa changamoto kubwa kwa afya zetu. Mojawapo kati ya vitu ambavyo vinatusumbua sana, na hii ni kwa sababu ya maendeleo tuliyoyachukua bila kuyapima na kuyachakata, ni kuongezeka kwa magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza. Magonjwa haya yamegawanywa katika sehemu mbili. Kuna magonjwa ambayo mtu anazaliwa nayo, congenital abnormalities, ambayo inatolewa katika vinasaba. Lakini vile vile kuna magonjwa ambayo mtu anaweza kaambukizwa wakati anakuwa katika tumbo la mama yake. Lakini ya pili ni yale ambayo tunajiletea sisi wenyewe. Na hapa kuna yale yanayohusiana na magonjwa ya akili ambayo katika siku za karibuni imekuwa ni changamoto kubwa sana, na kwa namna hiyo hata Shirika la Afya la Dunia limeweka mkakati maalum wa kutoa nafasi ya kila mtu kuangalia anavyojihusisha mwenyewe, kazi zake, watu wanaomzunguka na mazingira alionayo, kuhakikisha kwamba anakuwa na uwiano sawa wa matumizi ya akili yake. Tumekuwa na ongezeko mkubwa sana wa magonjwa ya saratani. Ziko saratani zinazosababishwa na maumbile, lakini ziko nyingi zinazosababishwa na utaratibu wa aina ya maisha ambayo tunaishi.
Kuna watu ambao wamekuwa na afya nzuri za mapafu, lakini miaka ilivyoendelea wamekuja kupata magonjwa makubwa yaliyopelekea hata wao kushindwa kuwa hai au kuhitaji mapafu ya watu wengine kuwasaidia ili kurekebisha afya zao. Matatizo mengi ya kupumua hayaambukizwi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, yanatokea kwa sababu ya utaratibu wa maisha tunayoyaishi. Ugonjwa wa kisukari sasa hivi ni kama janga la kidunia. Katika miaka ya nyuma tulikuwa tunaliona sana swala hili la ugonjwa wa kisukari kwa wenzetu wanaotoka katika bara la Asia, ambao tulikuwa tunasema wana uzito wa katikati, yani ule uzito unaoonekana kama kipipa, mikono midogo sana, miguu midogo sana, kichwa kidogo, shingo ndogo, lakini kuanzia kifua kuteremka mpaka kwenye magoti wanakuwa ni wanono wa kutosha. Lakini hii sasa hivi imekwenda kutoka kwao inakwenda kwenye mataifa yote katika dunia. Upande wa kwanza ulianzia katika nchi zilizoendelea, lakini sasa kwa sababu ya kuiga utaratibu wa maisha ambao wenzetu wameamua kuukimbia, sisi nasi tunaanza kuona idadi kubwa sana ya wagonjwa wanaokuwa na matatizo ya umiliki bora wa sukari katika miili yao. Pamoja na hilo, tuna ongezeko kubwa sana la shinikizo la juu la damu ambalo inaweza ikawa imesababishwa na uambukizo ya matatizo yanayosababishwa na wingi wa sukari katika damu au kwa sababu ya matatizo ya magonjwa ya kudumu, magonjwa sugu ya figo. Na hili la magonjwa sugu ya figo nalo limekuwa ni shida kubwa sana. Ndio maana katika siku za karibuni mmesikia hata watu katika mitandao wakijaribu kutoa changamoto kwa serikali kujaribu kuangalia ni namna gani wanaweza kusaidia kupunguza gharama ya usafishaji wa damu baada ya figo kuwa zimeshindwa kufanya kazi. Tutachukua muda wetu hapa kidogo kujaribu kuangalia viashiria gani vya hatari tunavyotakiwa kuviangalia na ni namna gani mtu anaweza kapata uambukizo wa magonjwa haya. Jambo moja ambalo mara nyingi watu hulizungumza katika mikutano ya hadhara kama hii ni ajali. Ajali katika jumuiya, lakini vile vile ajali nyumbani. Katika mikutano hii tutachukua muda kujaribu kuliangalia, kwa sababu hili nalo limekuwa ni tatizo kubwa sana, hasa baada ya utaratibu wa usafiri kuwa umebadilishwa sana. Tuko na bodaboda nyingi na madereva wa bodaboda kama mnavyofahamu wana utaratibu maalum wa kutumia vifaa vyao, umepelekea shida kuwa kubwa. Watu wamevunjika, watu wamefariki, watu wamepata ulemavu wa kudumu. Hili nalo tutaliangalia kwa nje, lakini vile vile tutachukua muda kidogo kujaribu kuangalia ni namna gani tunaweza tukapunguza uwezekano wa sisi katika mazingira tunayoishi, hata katika nyumba zetu, ili tusije tukapata changamoto ya kuumia ambako kungeweza kuzuilika. Mimi ninaamini kama kila mmoja wetu atachukua wajibu wa kutekeleza zile afua za muhimu kwa ajili ya afya yake, uwezekano wa sisi kutumia rasilimali zetu kubwa sana kwa ajili ya kuleta matibabu hautakuwa ni wa muhimu sana. Tutakuwa na wataalamu wanaojihusisha na tiba kwa ajili ya watoto, watajaribu kuzungumza nasi hapa nini tufanye ili hii jumuiya ya watoto nayo tusiache nje. Halafu tutajaribu kuangalia kama tunaweza kupata mtaalamu wa mambo ya saratani aje hapa azungumze nasi, mtaalamu wa damu naye atakuja kutueleza hapa, kwa sababu ni mara chache sana tunaongea changamoto zinazopatikana katika damu. Tutatafuta vile vile mtaalamu mmoja wa mambo ya afya ya akili, naye aje hapa atupatie mada itakayotusaidia sisi kuweza kupambana na changamoto hiyo. Mwisho lakini si kwa umuhimu, Rafiki yangu mmoja ambaye anatibu wagonjwa wenye matatizo mbalimbali ya moyo amekuwa mwema kukubali kuwa nasi mmojawapo kati ya siku katika juma hili ili tujaribu kuliangalia swala la mambo ya moyo kwa ujumla wake. Kwa vile moyo ni kitu cha muhimu sana katika maisha yetu, tutakuwa tumefanya hekima kusikiliza kwa makini. La mwisho, inaweza ikawa mtu ako na swali. Andika swali hilo, wapatie waandaaji wa mkutano huu. Tutahakikisha kwamba maswali haya yanapata majibu kwa kadri itakavyowezekana. Mpango ulioandaliwa hapa sio mpango wa tiba, kwa sababu tiba ni ghali sana. Mpango wote huu unasisitiza kwenye kuzuia iliyokuwa bora kuliko tiba. Wale mnaonisikiliza ambao mmeugua magonjwa mbalimbali, mnaelewa gharama ilivyokuwa kubwa kwa ajili ya matibabu. Ninaamini tukishirikiana kwa pamoja tutajaribu kupata vitu vitakavyosaidia kwa kiwango kikubwa sana miili yetu iweze kuwa na afya, ili hekalu hili la Roho Mtakatifu liweze kumtendea kazi kulingana na uhitaji wa utume katika zama hizi. Mungu atubariki tunapoendelea kuwa na nafasi katika mikutano hii, na siku ya kesho tutaanza rasmi sasa yale magonjwa yanayoambukizwa kutoka katika mtu mmoja kwenda katika mtu mwingine, ili tuweze kujua namna ya kujikinga na tujiandae kwa ajili ya kusonga mbele sawa sawa. Mungu atubariki.